Bench are doing their best.
Na hatimaye kamati ile ya kusawazisha mizozo katika mchezo wa kriketi iliyoongozwa na Joyce Aluochi leo imeweka kikao maalum kwa ajili ya kuangazia matatizo masaibu katika mchezo wa kriketi, mikakati ya uchaguzi pamoja na masuala yanayowakera wachezaji pamoja na wakufunzi. Tusikilize yale yaliyozungumzwa katika kamati ile.
We have engaged senior men national team players. We also engaged senior women national team players, as well as development coaches from around the country. We wanted to hear it from them. They told us their challenges, especially since cricket game has not been on, has not been played for the past almost 1.5 years. They told us what their challenges are. We wanted to hear it from them. We also discussed the immediate resumption of cricket game. We have discussed that elaborately. And we have also discussed how to develop the cricket game, the sport, nationally.
Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa zetu kwa sasa, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa ni kwamba gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Mahmud amepigiwa kura ya kutokuwa na imani na bunge la kaunti ya Wajir. Kulingana na taarifa, kubanduliwa kwake kulitokana na matumizi mabaya ya afisi na ubadhirifu wa fedha za kaunti. Jumla ya wawakilishi 47 walishiriki kwenye kura ambapo wawakilishi 37 walimpigia kura ya kutokuwa na imani huku 10 wakipinga kuondolewa kwake. Wawakilishi wawili hawakuwepo katika kikao cha leo. Sasa ripoti yake itatumwa kwa bunge la seneti kujadiliwa na kuamuliwa.
Naam, Zubeida, taarifa Mary, kumradhi.
Najua Zubeida sasa ni vice president, lakini sasa tutaishi hivi.
Naibu samahani. Huyu gavana amepigiwa kura kutokuwa na imani.
Naam.
Na sasa hivi mkondo uliopo wanawake ndio wanachukua nyadhifa hii Kenya sasa hivi.
Naam.
Wanawake kama tumeona Martha Koome, jaji mkuu, naibu wa wahariri, naibu rais wa wahariri hapa nchini Kenya.
Naam. Zubeida Koome. Naam. Kabisa.
Kesho tutasikia Mary Atwoli naye katibu tena katika wizara fulani, Mungu akipenda,
Atakuwa katibu tu. Katibu tu, niongezee kidogo tu.
naibu rais, Mungu akipenda inshallah.
Amen. Amina. Haya, mtazamaji, shukrani sana kwa kuungana nasi katika taarifa zetu za KTN leo. Namwona Anet Akisa Wandera yuko tayari kwenye studio mtazamaji, na basi itabidi tumempisha kwa sababu amesubiri, anasema hebu ondokeni, jukwaa hili ni lake mtazamaji, itabidi tumeondoka. Bahaj, Mungu akipenda sisi turudi kesho. Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji ishara ni Mary Showiti.
Chelsea Real Madrid nusu finali klabu bingwa Ulaya. Kwa sasa tunampisha Akisa, kipindi chake kinaitwa The Front Row. Kwa hivyo ni mstari wa mbele. Mimi bila shaka naitwa Ahmed Bahaj, tunapiga mstari kwa Akisa kuingia uwanjani.